Hongera na mazoezi, lakini kwanza kabisa tungependa kufahamu msimu mpya umeanza wa ligi, kwako binafsi umeupokeaje na una malengo nao gani?
Tumeipokea vizuri mpaka sasa hivi tuna mechi nne tumeshacheza, tumeshinda yote. So ni vizuri kwetu kama Young Africans tuna furaha.
Okay. Yawezekana bado ni mapema, lakini pengine unaona kunaweza kuwa kuna utofauti wowote wa ligi ya msimu uliopita na ligi ya msimu huu?
Ndio kuna utofauti, ligi inaendelea kuwa bora zaidi, ila pia inaendelea kuwa ngumu. Utofauti uko pale, mimi nimeona hivyo.
Maandalizi yaliyopo hivi sasa ni kuelekea katika mchezo wenu mkubwa wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Kwako binafsi ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu kama mchezo yote. Hamna mechi unaweza kusema hii mechi ni rahisi kwa sababu nacheza na hiyo timu wao, hiyo timu ni mchezo ngumu, na hiyo pia ni zaidi kwa sababu ni derby. Ni derby, so ni mchezo muhimu sana kwenye timu na ngumu pia.
Kwenye dabi zako mbili ulizocheza umefanikiwa kufunga mabao kwenye mechi mbili zilizopita za dabi. Natamani kujua unapoelekea katika mchezo huu akili yako unaiandaaje zaidi?
Naiandaa vizuri sababu ni mechi muhimu kama hivyo nimesema, kwa timu, kwa sisi kama Young Africans ni mechi muhimu sana. So tutaendelea na maandalizi mazuri.
Max, kwenye michezo hii kama ya dabi, kuna baadhi ya wachezaji huwa wanasema waga ni ngumu sana kwao, wengine wanasema ni rahisi, lakini pia kufunga na kuga ni ngumu. Lakini kwa upande wako umebahatika kufunga magoli kama sikosei mawili. Huwa ni mechi za namna gani kwa upande wako kama mchezaji?
Kama hivyo, yani hamna mechi kama mtu anasema mechi hiyo ni rahisi, sijui sasa nafikiriaje, lakini kwangu mimi hamna mechi rahisi kwenye maisha. Hiyo kazi tunafanya ni kazi ngumu. Yani kila siku unaona watu wanafanya mazoezi, alafu wewe unaenda kusema kwamba hiyo mechi ni rahisi. Hapana. Hamna mechi rahisi. Mimi kwangu mimi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Na hii pia ni derby, sasa ni ngumu zaidi. Ngumu zaidi, pressure yoyote hiyo ni
Bwana we ni
Utofauti wa ligi ya Kongo na NBC.
Utofauti ni organization. Hapa vitu vinaendelea vizuri.
Max, we ni mchezaji wa eneo la kiungo. Tangu umefika Tanzania ni viungo wangapi hata watatu ambao ukiwaangalia unasema hawa ni watu kweli kweli?
Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi.
Kama
Wapo wengi wa Tanzania au
Wote wale ambao umecheza nao kwenye ligi.
Wapo wengi. Naweza kusema Awesu ya Simba na Mkubali, Faisal, Mudasiri.
Okay.
Kuna namba 6 ya KMC anavaa namba 21 hivi.
Yeah.
Mchezaji mzuri. Kuna namba 6 ya Azam. Yupo timu ya taifa, sijui jina yake vizuri.
Yeah, Adolf.
Ni wachezaji wazuri sana.
Okay, sawa sawa.
Siri ya fomu yako ni nini? Umekuwa na fomu bora sana tokea umejiunga Young Africans.
Sielewa.
Siri ya fomu yako tokea
Siri ya kiwango chako
Siri.
umekuja kiwango chako.
bora.
Mazoezi. Mazoezi.
Max anaonekana ni mtu ambaye ni muumini sana kwa asilimia kubwa. Kwenye game zikikaribia game kubwa anaenda kanisani. Hii imekuwa ni utamaduni wako.
Kwenda kanisani sio tu kwa sababu ya game moja au mbili. Kwenda kanisani ni kwa sababu ya maisha. Yani kusali ni ya maisha, sio ya kazi tu. Yani kusali pia inasaidia familia. So sio tu kwa sababu ya mechi moja ndio naenda kanisani.
Kile unachokifanya baada ya kushinda unavua jezi, kuna maandishi yanakuwa ndani ya t-shirt uliovaa. Yana tafsiri gani?
Hiyo ukiona jina ni ndo naweza kusema hiyo jina inajulikana, na pia ni mtu ambaye ananisaidia ni mara nyingi kwa ndani, so na mimi namweka nje na pia naendelea kusema asante sana kwake.
Lakini vile vile na program za walimu. Pengine ubora wako na ufanisi wako uwanjani unatokana na mazoezi mengi ambayo unayafanya binafsi, lakini program za walimu pia.
Ndio, hawezi kufanya mazoezi nje kama program ya timu haijakaa vizuri. So mazoezi ya nje inasaidia sana kwa mwili, kwa kama mtu binafsi, na pia ya timu ni muhimu zaidi, ya timu ni muhimu zaidi. So kufanya mazoezi nje mimi ni kitu ambacho yani tangia niko mdogo na yani nimezoea hivyo kufanya mazoezi mara nyingi.
Staili yako ya kuchomekea pengine ilisababishwa na nini au ilikuja na nini?
Hiyo ni kama hivi nimesema, nikifunga goli na naonesha nini hii shot, na hiyo kuchomekea ni kwa ajili ya babu yangu ameshafariki, so kila siku nitakuwa navaa jezi na naonesha kwamba yupo, ni mtu ambaye amekuwa muhimu sana kwangu, ni mtu ambaye amenyoka sana, yani ni mtu ambaye amenisaidia mara nyingi mpaka nifikie hapa nipo leo, ni yeye pia ame contribute sana sana.
Max, wewe umeokoka na unampenda Mungu. Mara nyingi kabla ya mchezo unaenda kanisani kwa ajili ya kuomba kabla hujaelekea kwenye mchezo. Nataka nifahamu kuelekea kwenye hii dabi, ushaenda kanisani au una ratiba au mpango wa kwenda?
Kwenda kanisani sio tu kwa sababu ya mechi, sio tu kwa sababu ya kucheza mpira. Yani kwenda kanisani mimi kwangu ni vizuri, ni vizuri sana, ni vizuri sana, sio tu kwa sababu ya mechi moja au mechi mbili ndio naenda kusali. Hapana, nasali kwa sababu ya maisha yangu, ya familia yangu na watu ambao nawapenda. Pesha yoyote iwe ni
Si utofauti wa ligi ya Kongo na NBC.
Bwana we ni
utofauti ni organization. Hapa vitu vinaendelea vizuri.
Max, we ni mchezaji wa eneo la kiungo. Tangu umefika Tanzania ni viungo wangapi hata watatu ambao ukiwaangalia unasema hawa ni watu kweli kweli?
Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi wa Tanzania au
Kama wote wale ambao umecheza nao kwenye ligi hii.
wapo wengi. Naweza kusema Awesu ya Simba na Mkubali, Faisal, Mudasiri.
Okay.
Kuna namba 6 ya KMC anavaa namba 21 hivi.
Yeah.
Mchezaji mzuri. Kuna namba 6 ya Azam, yupo timu ya taifa, sijui jina yake vizuri.
Yeah, Adolf. Richard.
Ni wachezaji wazuri sana.
Okay, sawa sawa.
Siri ya fomu yako ni nini? Umekuwa na fomu bora sana tokea umejiunga Young Africans.
Sielewa.
Siri ya fomu yako tokea
Siri ya kiwango chako
Siri.
umekuja kiwango chako.
bora.
Mazoezi. Mazoezi.
Max anaonekana ni mtu ambaye ni muumini sana kwa asilimia kubwa. Kwenye game zikikaribia game kubwa anaenda kanisani. Hii imekuwa ni utamaduni wako.
Kwenda kanisani sio tu kwa sababu ya game moja au mbili. Kwenda kanisani ni kwa sababu ya maisha. Yani kusali ni ya maisha, sio ya kazi tu. Yani kusali pia inasaidia familia. So sio tu kwa sababu ya mechi moja ndio naenda kanisani.
Max ukiachana pia na
Kile unachokifanya baada ya kushinda unavua jezi, kuna maandishi yanakuwa ndani ya t-shirt uliovaa. Yana tafsiri gani?
Hiyo ukiona jina ni ndo naweza kusema hiyo jina inajulikana, na pia ni mtu ambaye ananisaidia ni mara nyingi kwa ndani, so na mimi namweka nje na pia naendelea kusema asante sana kwake.
Max